Pengo lingine tena kwa Clouds FM kabla mwaka 2020 haujaisha. Kama unafahamu kwa ukubwa zaidi, mwaka 2020 haujakaa vizuri sana kwa Clouds FM kwa sababu walimpoteza moja kati ya watangazaji wazuri sana wa entertainment kwa miaka 15 ambayo tayari mshikaji alikuwa amewafanyia kazi, na muongelea Bidazen, lakini baadaye pia wakampoteza mshikaji ambaye alikuwa anapiga sports anaitwa Jeffrey. Umeona bwana, wote hao wakaenda zao EFM na watu wakaanza kuiona Clouds kwenye utofauti kidogo. Mimi ni Danzo, Mr. Updater. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Taarifa mbaya ambayo ipo mikononi mwangu ni kwamba mtangazaji mwingine kutokea Clouds FM amejiangua kutokea kwenye media hiyo hapo ya Clouds FM. Hapa namuongelea Diva ambaye anatokea kwenye kipindi cha Ala za Roho cha usiku, mida fulani hivi kubembelezana. Unajua kuhusiana na mapenzi nini, alikuwaga mwalimu wetu wa mapenzi, sijui unanielewa. Diva ametoa taarifa za kwamba kuanzia leo hatakuwa mtangazaji au mfanyakazi wa Clouds Media Group kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliposti picha yake, na kwenye hii picha posti picha fulani amekaa kama hiyo hapo unaiona, then ameisindikizia na caption, mashabiki zangu wa Ala za Roho, mambo vipi? Mimi mwenyewe kwa akili zangu binafsi, maamuzi yangu binafsi, nachukua nafasi hii kuwaaga. Nitawamisi sana, tumekuwa wote kwa miaka 11. Worth it. Natoa shukrani zangu kwa uongozi wa Clouds FM kwa kunilea. I'm forever thankful. Nashukuru kwa Joseph Kusaga na familia yake for making my journey. Afu akaendelea kwa kuandika, nitakushukuruni sana. Positively nimeamua mwenyewe kuacha kazi Clouds FM leo mchana huu kwa mdomo wangu mbele ya HR na shahidi wake nilipotamka maneno hayo ya uamuzi ambao kutoka nyumbani nilisema nitafanya kwa sababu ya vitu vingi tu ambavyo sitasema. Nashukuru sana sana sana. Have been raised to be honest and I'm speaking up no matter what. Sababu ya kusimamia ukweli wangu, nimeamua kufanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi kwangu. By saying that life has a lot to offer. Mungu yu mwema. Akasema tutajulizana zaidi my next destination. I love you all. So hii ndio ilikuwa ujumbe ambao tayari kwa sasa hivi una masaa kama mawili kwenye mtandao wake wa Instagram, na ina comments nyingi sana, ina comments 484, ambapo comments chache huyu jamaa mwingine anasema jamani D, comment nyingine inasema huyu ni Perfecto sijui 6575 anasema God bless you, kama Diva nitakumisi sana. Mwingine anasema Diva you are an adult, tunajua what suits you the most. Siwezi sema umefanya decision nzuri au mbaya, kikubwa utakuwa umebaki, tutakupenda always, keeping you there. Sister why, wengine wanauliza. Akamjibu huyu ambaye ameuliza why, akasema we'll talk babe. Umeona ni kama vile mshikaji fulani wanafahamiana. Mwingine akasema always follow your heart baby girl, wish you all the best inshallah. Sasa kuna baadhi ya washikaji hapa wameanza kutaja media ambayo Diva ataenda. Tayari umeenda EFM. Ni comment ya jamaa mmoja anaitwa Simpleman_TZ. Huyo jamaa anasema da, kwa nini unaenda tena, utakuwa umechukuliwa na EFM. Huyu huku mwingine anasema kituo kinachofuata ni EFM. Hizi ni comments nyingi sana. Alianza Dazan, sasa Diva, who is next? Ni maswali ambayo watu wanajiulizana. Atakuwa anaenda Konde Gang. Sasa Konde Gang ina media jamani. Anyways, ndo comments hizo. Vizuri, kafie mbele huko. So kila mtu anakuwa na maoni yake. Mwingine anaona ni fresh, lakini comment za watu kuitaja media ya EFM kwamba labda ndiko ambako Diva anaelekea zimekuwa nyingi zaidi. Nyingine zikishangazwa na uamuzi huo, nyingine zikifurahishwa na nyingine zikimpa baraka zake. So ni pengo lingine kwa Clouds FM, na hatufahamu hili pia litafungwaje au litazibwaje kwa miaka 11 ambayo mrembo Diva ameitumikia Clouds FM. Kazi yangu ni kuhakikisha unakuwa updated kwa story zote mob kali na lit sana. Mimi naitwa Danzo, you Mr. Updater, man behind the camera ni kajamaa fulani hivi kembamba ka TikTok kanaitwa Eid Mula. See you next time.